Faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Hiyo ndo mada yetu kuu ya leo hapa Norbypol TV. Faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kuzifahamu faida hizi 8 ambazo ni muhimu sana unapoweka akiba utazipata. Lakini kama ni mara ya kwanza kwa channel hii, basi ni kuombe uguse button subscribe hapo chini na alama inayojitokeza ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Mada iliyopita nilizungumzia njia gani ambazo unaweza kuzitumia kuweza kupata mtaji, lakini katika video zangu za nyuma nilizungumzia njia au namna ya kuweka akiba, lakini nikapata comment kutoka kwa mdau wangu ambaye amesubscribe channel yangu, ameniuliza kwamba kaka, unaweza kunielezea faida za kuweka akiba? Nikaona kwamba nisimjibu tu kwenye comment, bali nitoe mada ambayo inazungumzia faida za kuweka akiba. Basi leo nimekuja na faida 8 za kuweka akiba ambazo nataka kuzifahamu. Kwa yule alitoa comment, nafikiri kupitia video hii atajifunza, na wengine ambao walikuwa wanatamani kujua faida 8 za kuweka akiba kupitia video hii basi watajifunza kitu. Faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo. Kwa hiyo tuanze mada yetu, faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Na faida ya kwanza kabisa, hukuwezesha kuwahi fursa. Hiyo ni faida ya kwanza. Unapokuwa na akiba mara nyingi kuna fursa ambazo zinajitokeza. Aidha kuna fursa labda ya bidhaa fulani, kuna fursa labda ya kujiunga katika kampuni fulani, kuna fursa labda ya kununua vitu fulani au biashara fulani. Kwa hiyo unapokuwa na akiba, fursa inapojitokeza basi ni rahisi kuiwahi ile fursa kwa wakati na kuitumia. Lakini unapokuwa hauna akiba, basi unaweza kawa ile fursa ikakupita. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kuwezesha kuwahi fursa. Kwa watu wengi leo utakuta wanakuambia kwamba nitamani nifanye kitu fulani, nitamani nifanye biashara fulani, ila sema pesa sina. Kwa sababu gani? Huyu hana ile hali ya kuweka akiba. Lakini angekuwa na akiba, basi leo hii angekuwa ameiwahi ile fursa au ameshaianza ile biashara ambayo alikuwa amepanga kuifanya. Kwa hiyo kuwa na akiba hukuwezesha kuwahi fursa kwa wakati. Watu wengi wanapitwa na fursa kwa sababu hawana pesa. Na hawana pesa kwa sababu gani? Hawana tendency ya kuweka akiba. Kwa hiyo akiba ni jambo la msingi sana ambalo litakusaidia kuweza kuwahi fursa nyingi kwa wakati na kuzitumia na kukupa manufaa katika maisha yako. Kwa hiyo faida ya kwanza, hukuwezesha kuwahi fursa. Hiyo ni faida ya kwanza. Na faida ya pili, uhuru wa kifedha. Unapokuwa unaweka akiba, unajiwekea uhuru wa kifedha hapo baadaye. Yaani kuna kuwa unataka wewe uwe nani, vile vile utafanya kile kitu au utafanya kitu chochote ambacho unakiweza, kwa sababu una uhuru wa kifedha, una fedha ambazo unazo kufanya kile kitu ambacho wewe unakitaka au unataka kuwa nani katika maisha yako, kwa sababu tu una fedha. Lakini watu wengi ambao hawajiwekei akiba hawana uhuru wa kifedha, kwa sababu hawawezi kuwa yule anayetaka wala hawezi kufanya kile kitu ambacho anakitaka, kwa sababu hana fedha za kuweza kununua au kufanya kile kitu ambacho anakitaka. Kwa ukiwa na fedha au ukiwa na akiba, ukiwa unajiwekea akiba, basi una uhuru wa kifedha hapo baadaye. Hiyo ni faida ya pili. Na faida ya tatu, kujiandaa kwa dharura. Leo hii kuna dharura nyingi ambazo zinatukuta katika maisha yetu. Nakuta kuna dharura ya misiba, kuna majanga mbalimbali yamejitokeza, kuna shida mbalimbali zipo. Kwa hiyo tunapokuwa hatuna akiba, ndipo hapa watu wengi tunapoingia katika madeni ambayo hayana msingi. Mtu anaenda katika kukopa mikopo ambayo ina riba kubwa kwa sababu tu hana akiba. Lakini angekuwa na akiba, basi anachukua akiba yake na anaenda kutatua ile dharura ambayo imejitokeza. Kwa hiyo akiba ni ya msingi sana katika maisha yetu ya leo. Unapojiwekea akiba, basi inapojitokeza dharura yoyote ni vizuri au inakuwa ni rahisi kuisolve kwa sababu unakuwa na akiba binafsi unayo. Kwa hiyo akiba ni jambo la msingi sana. Akiba ina faida nyingi sana. Hii ni faida tatu, kujiandaa kwa dharura. Unapoweka akiba basi unajiandaa na dharura yote inayojitokeza mbeleni. Na jambo la nne au faida ya nne ya kuweka akiba, utulivu wa akili. Mtu ambaye haweki akiba mara nyingi akili yake haijatulia. Sisemi kwamba ni chizi, hapana. Yaani akili yake inakuwa ni mtu ambaye anawaza itakuwaje ikitokea jambo fulani, itakuwaje ikiwa ikitokea shida fulani. Kwa ni mtu ambaye anawaza vitu vingi sana kwa sababu tu hana akiba. Ila mtu ambaye ana akiba basi yupo comfortable kwa sababu anajua kabisa likitokea jambo fulani nina akiba nayo, au labda kuna shughuli fulani iko mbeleni inataka ije, kwa sababu tu hana akiba basi anakuwa hana utulivu wa akili. Itakuwaje kwenye hiyo sherehe? Yaani nitafanya kitu gani kwa sababu sina hata fedha? Au niingie kwenye kukopa au nifanye kitu gani? Kwa hiyo anakuwa ana wasiwasi, hana utulivu wa akili. Lakini mtu ambaye ana akiba anajua kwamba kuna sherehe inakuja, Kama nikikosa pesa katika mshahara wangu, basi kuna akiba ninayo hapa, naweza nika solve kupitia akiba yangu. Kwa hiyo anakuwa na utulivu wa akili. Na jambo la tano, hukuwezesha kuandaa kesho vema. Siku zote kesho yetu tunaiandaa leo. Kwa hiyo ukiwa unaweka akiba leo, manake unaandaa kesho nzuri kufanya maamuzi mazuri ya kifedha hapo baadaye. Manake unaweza kufanya jambo lolote kwa sababu tu una fedha yako, una akiba yako. Lakini watu wengi ambao hawana akiba hawafikirii kuhusu kesho yao au hawafikirii kuhusu baadaye yake. Kwa hiyo anakuwa yeye anaenda, lakini mwisho siku anapofika siku fulani anakuwa hana nguvu ya kufanya jambo fulani kwa sababu hana akiba. Kwa kuna mambo mengi yanaweza kumpita, ndo kama zile fursa zinaweza kumpita, mambo mengi yanaweza kumpita kwa sababu tu hana akiba. Kwa unapokuwa na akiba unakuwezesha vizuri kuandaa kesho yako sasa kwenye upande wa kiuchumi, unakuwa uko vizuri kwenye upande wa kiuchumi. Na jambo la sita, kuweza kufanya manunuzi au miradi ya gharama kubwa sana. Tunafahamu kwamba leo hii watu wengi wanatamani kujenga, wanatamani kununua magari ya kifahari, wengine wanatamani kununua viwanja. Lakini vitu hivyo haviji tu kwa haraka kwamba ghafla tu ukapata gari, ghafla tu ukapata labda kiwanja. Ni kwa nadra sana unaweza ukaona watu kama hao, lakini vitu kama hivi vinahitaji uwekezaji mkubwa sana. Inahitaji kuweka akiba taratibu taratibu, mwisho wa siku zinapotimia zile fedha basi unaweza kununua gari, leo unakuta unanunua kiwanja, kesho labda unajenga nyumba. Kwa hiyo kuweka akiba inakusaidia kuweza kufanya manunuzi au miradi ya gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza kuweka akiba leo hii kama una mpango labda kununua gari, una mpango labda wa kuweza kujenga nyumba ya kifahari au kununua kiwanja, basi taratibu unapoanza kuweka akiba inakusaidia sana kuweza kufikia yale malengo ambayo umeyapanga. Akiba ni jambo la msingi sana. Na faida ya saba, matumizi mazuri ya pesa. Watu wengi ambao hawana akiba au hawapendi kuweka akiba, mara nyingi matumizi yao ya pesa yanakuwa ni ya ovyo sana. Anapopata pesa basi anaitumia ghafla tu na kuweza kuisha kwa sababu tu hana matumizi sahihi ya kifedha. Yaani yeye anapoipata anaweza kuitumia yote ikaisha. Lakini mtu ambaye anaweka akiba basi anakuwa na matumizi mazuri sana ya pesa. Anajua kwamba kuna kiasi fulani lazima niweke kwenye akaunti yangu ya akiba. Napenda sana kumtumia Elizabeth Warren, yule senator wa Marekani ambaye alileta kanuni ile ya 50 30 kwa 20 kwamba unapopata kiasi chochote basi ni lazima asilimia kadhaa uweke katika asilimia 50, nyingine 30 na 20. Asilimia 50 ni yale matumizi muhimu tunasema needs, na asilimia 30 ni zile wants, matumizi ambayo sio lazima, na 20 ni akiba yako. Kwa kama ulipata shilingi 10,000, asilimia 20 10,000 ni 2,000. Umeona, kwa lazima uweke 2,000 kwenye akaunti yako ya akiba. Kwa hiyo inakusaidia sana. Ndio hapo narudi mwanzoni, kama nilivyosema, inakusaidia kuwa na uhuru wa kifedha, vile vile kuweza kuwahi katika fursa, kuwahi fursa mbalimbali. Kwa hiyo matumizi mazuri ya pesa yanatokana na kuweka akiba. Na faida ya nane na ya mwisho, kuweza kumudu wanaokutegemea. Leo hii kuna watu wapo chini yao wanawategemea, aidha wazazi, wengine watoto au ndugu. Kwa hiyo unapokuwa na akiba unaweza ukawamudu wale watu wanaokutegemea. Unaweza kuwa unaumwa labda, ndio moja wapo dharura, labda anaumwa, mtoto anaumwa, au kuna kuwa na ada za shule, wengine kuna majanga fulani yametokea katika familia, wazazi wanataka msaada fulani. Kwa hiyo unapokuwa na akiba basi unaweza kuwamudu au kuwahudumia wale watu ambao wanakutegemea. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa unaweka akiba, kwa sababu wale watu hujui leo na kesho wanataka kitu gani. Mtoto amekua anataka kusoma, hauna akiba yoyote ya kusema kwamba upeleke shule aweze kuanza kusoma. Mzazi labda leo anaumwa, anatakiwa aende Muhimbili hospitali akafanyiwe matibabu. Hauna akiba yoyote, ndipo unapoanza kuingia kwenye madeni makubwa. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na akiba ili uweze kuwa mudu wanaokutegemea. Basi hizi ni faida 8 ambazo naamini kama ukinifuatilia kwa umakini mwanzo mpaka mwisho umejifunza kitu fulani na unaweza kuanza kuweka akiba leo hii. Basi nikuombe ulike video hii, ucomment, ushare kwa watu mbalimbali na ambao unaamini itawasaidia video hii. Na niseme asante.